Ila yaumi ddini, amma ba'd. Faya ma'shara al-ikhwan min al-abai wal ummahat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Awali ya yote napenda kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa rehema zake na kwa utukufu wake kunijalia mimi kukutana na nyinyi katika mji huu, kukanyaga ardhi hii ni mara yangu ya kwanza. Pamoja na kwamba niko Handeni muda mrefu, lakini kwenye ardhi hii Sheikh Nuru ni mara yangu ya kwanza.
Naam. Mashaallah, tayyib.
Pili, namshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametujalia afya njema na siha njema, akatukutanisha katika kikao hiki, lengo, nia na madhumuni kumuombea dua mama yetu, bibi yetu, shangazi yetu na mfano wa hivyo katika safari yake hiyo ambayo amekwenda, ambayo sisi tuliopo huku nyuma tunajiandaa na safari hiyo. Allah tabaraka wa taala anasema, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametakasika na kila sifa mbaya Mwenyezi Mungu Mola ambaye ni mfalme wa wafalme na yeye ni muweza wa kila kitu. Alladhi khalaqa almauta wal haya, Mola ambaye ameumba umauti kisha akaumba uhai. Liyabluwakum, ili atupe mtihani sisi wanadamu na majini. Ayyukum ahsanu amala, nani katika sisi ataondoka katika mgongo wa ardhi hali ya kuwa amebeba matendo yaliyokuwa mema kwenda nayo kwa Allah tabaraka wa taala. Sisi tunaobaki, nani katika sisi ataondoka katika mgongo wa ardhi hali ya kuwa amebeba matendo yaliyokuwa mema ili akakutane na Mola wake? Wa huwa al-azizul ghafur, na Mwenyezi Mungu yeye ni mkubwa,
Naam.
al-Ghafur, mwingi wa kusamehe. Ndugu katika imani, Allah tabaraka wa taala akatuleta duniani kwa malengo maalum. Lengo la kwanza kabisa ni kumwabudu yeye. Hakuna mtu anayepewa kazi asipangiwe. Mzee wangu anajua pale Mkomandala kuna kitu kita job description, kwamba unapopewa nafasi ya kazi unaambiwa bwana, majukumu yako ni 1, 2, 3. Kama ni fundi seremala lazima akabidhiwe nyundo, akabidhiwe ile ya kurandia, akabidhiwe msumeno na mfano wa hivyo, tepu, penseli au kalamu ya kuchorea. Hivyo ndio vitu vya kufanyia kazi. Kwa hiyo lazima mtu apewe vitu ambavyo vitamuwezesha kufanya kazi yake bila tatizo. Na sisi wanadamu, jambo la kwanza kabisa tulioambiwa kuja kulifanya hapa duniani kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndo la kwanza. Haya mengine tunayoyafanya, kazi tunazozifanya, kilimo, biashara, zile zituwezeshe kuturahisishia mambo yetu ili ya kumwabudu Allah. Ukiwa na njaa sana, mwili unadhoofika, huwezi ukapata akili kwanza inasumbuka, inafikiria tumbo kwanza, utulivu unapotea, huwezi kufanya ibada hali ya kuwa una njaa, mawazo tele kichwani. Kwa hiyo la msingi ni kufanya ibada. Mama yetu katangulia, bibi yetu katangulia, shangazi yetu katangulia. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala ambadilishie yale mabaya yake yawe ni mema, kama Allah anavyosema, wayubaddilu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu anabadilisha yale mabaya yakawa ni mema. Tuombe Allah tabaraka wa taala amfanyie wepesi, amuepushe na adhabu za kaburi, alifanye kaburi lake liwe pana,
Amin.
alifanye kaburi lake liwe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, na asilifanye kaburi lake liwe ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni.
Amin.